Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri iitwayo Sumu ya Kumuua Mume. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Na sasa tuianze simulizi yetu inayoanza kama hivi. Binti alifika kwa mama yake kumlalamikia kuhusu ndoa yake. Malalamiko yake yalikuwa kama ifuatavyo. Binti akasema, "Mama, mume wangu amenishinda. Ninataka kumuua lakini nakosa ujasiri wa kufanya hivyo. Unaweza kunisaidia tafadhali?" Naye mama akajibu, "Ndiyo binti yangu, ninaweza, lakini kuna tatizo dogo unatakiwa kulishughulikia kwanza. Itakubidi uanze kutengeneza mazingira na hali ya amani kati yako na mumeo, ili kwamba watu wasitilie mashaka kwamba wewe ndio umehusika na kifo chake. Utatakiwa kuwa mwema sana, mpole na mhudumie kwa moyo wote. Uwe romantiki, uwe unamshukuru sana, uwe mwenye subira na mnyenyekevu kwake. Mchukulie kama mwanao badala ya kumchukulia kama mkubwa mwenzio au raia wako. Usiwe mbinafsi, uwe mnyoofu, msikilize sana, msafishe, mnawishe, usimsumbue na kumponda mwanangu. Nina uhakika kwamba unaweza fanya hivyo. Huna sababu ya kutilia shaka uwezo wako. Kazi hiyo ianze leo jioni. Je, unaweza fanya hivyo?" Binti akamjibu mama yake akisema, "Ndiyo mama." Mama akasema, "Sasa chukua unga mweupe ambayo ni sumu itakayomuua. Kila siku unapomwandalia chakula weka kidogo kwenye chakula hicho. Itakuwa inamuua taratibu." Baada ya siku 30, binti akarejesha majibu kwa mama yake. Binti akasema, "Mama, kwa kweli sitaki tena kumuua mume wangu. Amekuwa romantiki sana, amekuwa mbembezi na mwenye upendo mkubwa. Ninampenda. Amebadilika na amekuwa laini tofauti na mwanzo. Nifanye nini kuzuia sumu isimuue? Nisaidie mama yangu tafadhali." Mama akacheka. Binti akamuuliza, "Kwa nini unacheka? Muda unakwenda. Nataka kuokoa uhai wa mume wangu." Mama akasema, "Hapana mwanangu, huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Nilikupa unga wa muogo, hatokufa. Ukweli ni kwamba sumu ulikuwa nayo wewe. Unapostawisha chuki, kero na maudhi, vitu hivyo vinaua taratibu kuliko sumu. Hivyo nililazimika kukushughulikia wewe kwanza badala ya mumeo." Binti akasema, "Asante mamangu kipenzi." Mpenzi msikilizaji, na huo ndo mwisho wa simulizi yetu nzuri yenye fundisho ndani yake iitwayo Sumu ya Kumuua Mume. Tafadhali mtu wangu, sapoti yako ni kubwa sana. Hapo chini kulia kwako kuna maandishi mekundu, tafadhali bonyeza hapo usubscribe, ulike, ushare na kucomment. Mtu wangu utakuwa umetisha sana. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel, big time.